Karibu mpenzi mtazamaji wa AXE TZ, karibu sana, na leo tunakuletea habari nyingine, na hapo unaweza kupata taarifa mbalimbali kutoka duniani, Tanzania, popote pale. Lakini kwanza subscribe channel, alafu habari zinakufikia hapo kwa wakati bila shaka yoyote. Leo hapo kuna story ambayo inamhusu Caren Simba, video queen wa Harmonize katika wimbo wa Single Again Remix. Hapa anazungumza kwamba Harmonize alifanya aweze kutambulika baada ya kuonekana kwenye video ya wimbo wa Single Again wa Harmonize. Mlimbwende Caren Simba amesema wimbo huo umemweka sokoni na kumuingizia mkwanja mwingine. Mwanadada huyu ambaye sasa amepata dili jingine akifanya video na msanii Madee kutoka Manzese ambaye ni rais wa Manzese na pia ni rais wa Arsenal kama anavyojinadi, amesema sasa ni wakati wangu kina dada wanaofanya kazi kama hii ya video vixen au video queens waache kunimuonea wivu kila mtu, kwani ana muda wake. Sasa ni muda wake, anasema waache kumuonea wivu. Amesema kwamba hakuna msanii niliyemuita nifuate kwa ajili ya mazungumzo na kufanya kazi naye. Kila mmoja alivutiwa na muonekano wangu na kuniomba niweze nifanye kazi naye. Baada ya mazungumzo kwenda sawa, ndiyo kazi ikafanyika. Anaendelea kusema kuwa lakini anapenda kumshukuru Harmonize kwani kwa kumuona na kumwamini kwa kumpa kazi katika video ya Single Again, na sasa amekuwa akipata simu nyingi licha ya vijembe vya wadada wengine ambao wanamuonea wivu kwa kuwa sasa amekuwa akipata dili moja baada ya jingine na bado anaendelea kupokea simu zingine. Caren Simba anasema anachoangalia zaidi ni fedha ambayo inaweza kumfanya, na akakiri kuwa kuumbika kwake kumekuwa kukiwatesa wengi, hasa wale wanaofanya kazi kama anaoifanya yeye, akiwamaanisha wanadada. Caren Simba ni mwanadada mmoja wa Kiafrika ambaye ana mwili umetulia, ana muonekano wa kawaida, mrembo sana. Endelea kusubscribe ni AXE TZ. Moja kwa moja itakuwa habari inakufikia hapo hapo kupitia simu yako kila nikipandisha YouTube. Hii ni AXE TZ. Endelea kusubscribe na endelea kushare link pindi unapopata taarifa ili wengi waweze kuiona.